Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allahu minha. Wa bisanadi al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa 'abiri sabilin hatta taghtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura. Sadaqa Allahu al-azim. Tunaendelea na suratu An-Nisa. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la taqrabu salata wa antum sukara, msikurubie swala. Manake la tusallu, msiswali na filhali nyinyi mmelewa, walevi. Hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mujue kile ambacho mnachokisema. Wala junuban, wala pia msiingie ndani ya swala hali kuwa wenye janaba. Illa abiri sabilin, isipokuwa yani ghaira abiri sabili, yani huyu mpita njia, yani msafiri. Hatta taghtasilu, mpaka muoge mtokane na hilo janaba. Wa in kuntum marda, na mkiwa wagonjwa, au ala safarin, au mko katika safari, au jaa ahadun minkum min alghaiti, au amekuja mmoja wenu kutoka pahala pa kwenda haja, au lamastumun nisaa, au kugusana, mmegusana nyinyi na wanawake, mmegusana na wanawake, falam tajidu ma'an, na ikawa hamkupata maji, fatayammamu, basi kusudieni sa'idan tayyiba, mchanga uliotahara, famsahu biwujuhikum, panguseni nyuso zenu, wa aidikum, na mikono yenu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kana afuwan ghafura, awe yeye ni msamehevu na mwenye kusamehe, yani mwenye kustiri makosa ya mtu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini. Nasema sababu ya kushuka aya hii, kwanza nasema la taqrabu salata wa antum sukara, yani inama, hakika si lingine, nuhiya anil qurbani, imekatazwa na kukurubia, lilmubalagha, kwa kwenda mno, finahi, katika kukataza. Mtu anaweza kusema waqulu wa antum sukara, na filhali nyinyi mmelewa, walevi. In qulta, ukisema inna sakarana, hakika mlevi, la aqla indahu, akishakulewa anakuwa hana akili. Sasa hii khitabu vipi tena naambua ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara? Maana kama kwamba anasemeshwa mtu msikurubie swala hali kwa mmelewa bwana hivyo, lakini sio makusudi yenyewe. Fa kaifa yunha, vipi basi mtu akiwa akishakuwa amelewa alafu anakatazwa?
Kujiba kumejibiwa anna almurada la taskaru fi awqati salat, musilewe katika nyakati za swala. Ndo maanake hapo ulevi ulikuwa unakatazwa tadrijia, ni kidogo kidogo. Mwanzo ilikuja aya, Mwenyezi Mungu amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi ambao wameamini, hakika si lingine, alkhamru shizi, manake mvinyo, walmaisiru na kamari, walansabu walazlamu, haya yote ni masanamu. Walikuwa wanachinja kujikurubisha kwa masanamu kama haya katika shiriki zao Waarabu. Hizi zote nini? Rijsun min amali shaitani, ni uchafu katika inatokana na amali za shaitani. Fajitanibuhu, basi jiepusheni na hiyo amali na huo uchafu, la'allakum tuflihun, hakika mtanali saada, yani mtaokoka, mtafaulu mkiepuka na mkijiepusha na haya makatazo hapo mwanzo. Kwa hivyo ikawa watu wanajivutavuta na Waarabu limewakolea mvinyo, umewakolea, wanaupenda. Halafu ikaja aya hii, wakaonekana bwana tabu hawakuacha, lakini imenyuka wazee. Alafu akaletea aya hii, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, enyi ambao mmeamini msikurubie, manake msije mkawa mmelewa katika nyakati za swala. Mshakulewa, kipindi kimeingia, utataka kwenda kuswali, utakwenda kuswali, utakuja kufanya mambo ndani ya swala yasiyotakiwa kama tutakayosikia. Basi akasema hapa qauluhu lianna sababa nuzuliha, kasema mundani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, la taqrabu salata, msikurubie swala, ay la tusalli, manake musiswali, wa antum sukara, na fil hali nyinyi ni walevi, ndio la taqrabu salata, La tusallu, musiswali, wa antum sukara, na fil hali ni walevi, mmelewa, minasharabi, unatokana na kinywewa. Lianna sababa nuzuliha, sababu ya kushuka kwake aya hii, salatu jamaatin, katika sala ya jamaa, fi hali sukri, katika hali ya ulevi akatazwa, hata ta'lamu ma taqulun, mpaka mjue yale ambayo mnayosema katika swala. Mtu atakajua kile anachokisema na anachokifanya, sio anasema tu mpaka anafanya ajue kwamba mimi niko kwenye kisimamo sasa, nakwenda kwenye rukuu sasa, niko kwenye itidali, namna hivi mpaka swala anamaliza. Anasema qawluhu lianna sababa nuzuliha ila akhiri, anasema ikhtasara mufassir sabab, Mtunzi Jalaluddin Suyuti rahimahullah amefupilizika na hii sababu, kasema lianna sababa nuzuliha salatu jamaatin fi hali sukuri, imeshuka kwa sababu ya swala ya jamaa katika hali ya kuwa watu wamo katika kulewa, mkatazwe. Sasa anataja huko ndani, anasema wahasiluhu annahu ruya, imepokewa an Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu wa radi anhu qala, amesema huyu Sayyidina Imam Ali anasema sanaa lana ibn Auf ta'aman, ametutengenezea sisi chakula, ametufanyia chakula huyu Abdurrahman bin Auf, mmoja katika mabashiri wa pepo huyu Abdurrahman bin Auf, kawafanyia karamu jamaa. Fadaana, akatualika, faakalana, akatulisha, wa asqana, na akatunywesha, khamran, shizi, mvinyo huo, kabla an tuhrama alkhamru, kabla ya kuharamishwa ile shizi, ulevi. Fa akhadhat minna, wakatuchukua ule ulevi. Watu wakaingia ndani ya mudi nzuri, sasa washapata vitu. Wa hadarat swala, na swala wakati wake ukafika, ay salatul maghrib, swala magharibi ya jaharia, imamu akiswalisha asikiwe sasa, sio kama labda dhuhuri na alasiri, sala ya siria itakuwa haijulikani imamu anafanya nini huko mbele. Hii ilikuwa jaharia ya magharibi. Faqaddamuni, jamaa wakanitanguliza mimi, Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib sema wakanitanguliza mimi wakanifanya imamu. Faqaratu qul ya ayuha alkafirun, akaingia kusoma suratul kafirun.
Akasoma hivi: qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun. Hapo ndio kwenye makosa makubwa. A'budu ma ta'budun, maana yake naabudu vile ambavyo mnaabudu, na sura inasema la a'budu ma ta'budun, yeye akasema a'budu ma ta'budun wa nahnu na'budu ma ta'budun, akaendelea kusema na sisi tunaabudu vile ambavyo wenyewe mnaabudu. Ikawa hatari kubwa maneno hayo. Fanazalat al-ayatu, ikashuka aya hii, fahurimat, ikaharamishwa lile shizi, fi awqati sala, katika nyakati za swala, hatta nazalat ayatul maida, mpaka ikashuka aya ya Maida, fahurimat mutlaqan, ikaharamishwa mutlaqan. Na aya hii ndio ilikuwa mwanzo, hii ilikuwa kwanza, na kisha ikaja hii ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitan, hakika si lingine anataka shaitani, an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha, atie kati yenu uadui na chuki, bughdha, fil khamri wal maisiri, kwa sababu ya kunywa ulevi na kucheza kamari. Watu wakishakulewa watatukanana, watapigana, patazuka, paingie mambo ya mtafaruku, paingie hasara, wagombane watu, pengine kabila kwa kabila, pazuke balaa kubwa. Sababu nini? Ni ulevi. Walmaisiri, na kamari. Kamari kama unavyoona, kama itakuwa anacheza tu mtu, sio kwenye vibeti hivi kwenye simu, watu wanacheza kamari kwenye simu, utasikia anakuambia kubeti haramu. Vitu vyote vimeharamishwa. Kubeti vipi? Kubeti pesa anachukua mtu, anatoa pesa ndogo katika pocha yake, hata anatarajia apate, na wanapata vijana, unapata nini 10,000, una 20,000, sio laki, milioni, wanacheza wanapata, lakini na wao wanatoa pesa zao. Je, halali? Si halali. Hivi vitu vimeharamishwa ndani ya Qur'ani. Walmaisiru, kamari. Na kamari ziko nyingi sana, zinababisha watu. Arabuni, Waarabu wamewekewa michezo na wanacheza kwenye mamoli, kwenye mazuu, kwenye sijui hizo sehemu mbalimbali za kufurahi watu, kwenye viwanja vya watoto iko kamari, wamewekewa watoto haswa, yani kama ni mchezo wa kitoto maana kumbe ni kamari. Unatia pesa alafu unachezesha, kuna kitu ndani ukikipata kianguka, kuna toys zile ndani, kamari ile zote. Kwa hivyo vitu hivi vimeharamishwa Mwenyezi Mungu. Akaendelea kusema Mwenyezi Mungu, inma, hakika si lingine, yuridu shaitanu an yuqiya bainakum al-adawata wal-baghdha, anataka shaitani kutia kati yenu uadui na bughdha, chuki, mbughdhiane, fil khamri wal maisiri, kwa kupitia katika ulevi na katika kamari. Wayasunnakum an dhikrillah, na wazuie nyinyi na utaji wa Mwenyezi Mungu, msiwe tena kukumbuka katika ibada, kukumbuka swala na mengineyo. Wa ani swala, na swala, fahal antum muntahun, je, hamkuwa nyinyi wenye kukoma? Iliposhuka tena aya hizi, Sayyidina Umar alisikiwa akisema intahaina ya Rab, intahaina. Yani wote hawa mabwana walikuwa kinywa, kwa sababu kitu cha kawaida ilikuwa kwao. Kwa hivyo wakawacha. Kwa hivyo ile Madina, ile mitungi ya ulevi yote ikamwagwa kwenye njia za Madina, njia zote za Madina ikawa kama njia za mji mkongwe ikinyesha mvua, mara makaro yote yanazibuka. Basi njia zote zimemwagwa ulevi. Wakawa wameachana nayo kwa aya kama hizi, wakaachana na ulevi. Kwa hivyo vitu viwili hivi, kamari na ulevi, vinarithisha ugomvi, vinarithisha balaa chungu mzima. Katika kamari aweza kawa mnacheza watu wawili, kila ukipuna unaambia subiri kidogo, usiondoke, ngoja nikachukue nyingine. Unakuja unavuta tena, subiri bado, mwisho nini? Ugomvi, naanza kupigana. Vipi bwana, toka asubuhi wewe unanila tu mimi, nipe pesa zangu bwana, haiwezekani. Ndio hayo shetani akapitia katika vitu viwili na vinakuzuia kwenda kwenye swala, kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Vitu viwili hivi ni vibaya, hatari sana, vinapoteza pesa kwanza, alafu vinaharibu akili, inakuharibu hata kamari, inakuharibu akili. Unakuwa wewe humtegemea Mwenyezi Mungu, akili yako yote unaona kwamba kupata ni kwa njia ya kamari, humtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hivi vitu ni hatari na vinamzuia mtu kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kwenda kwenye swala. Kwa hiyo hii aya hii sababu yake ni haya tuliyosikia. Basi fahurimat mutlaqan, tena hapo ikaharamishwa mutlaqan kama tulivyosikia katika hii aya iliyotaja ndani ya suratul Maida.
Hata ta'lamu, mpaka mjue ma taquluna, ambayo mnayasema. Ay bi an tasihu, kwamba nyinyi mko hadhir wazima, hakuna mtu kwamba ana kitu kichwani ana stimu. Wala junuban, wala msingie ndani ya swala hali ya kuwa mtu katika janaba. Biilajin, kwamba mtu kafanya ilaji, kaingiana na mwanamke sawa ni mkewe au kwa njia ya zinaa waliyadh billahi, au kamuingilia mnyama au kamuingilia mwanamume mwenziwe, naudhu billahi min dhalik. Maana mkafanya ilaji. Ilaji ni kuchukua ile ala yake mwanamume akatia katika ai farji itakayokuwa katika tupu yote, au insali, au yakatoka kwa njia kuyatoa, ima kakaa kafikiri au kajichezea au katizama picha za tupu mpaka akatokwa na manii. Janaba hapo atakuwa nalo, hawezi kuingia ndani ya swala mpaka akoge. Kuna watu vitu kama hivyo hata havijui, kwa vile watu hawataki kusoma. Kuambia kwamba umetokwa na manii inabidi ukoge, anakuwa hajui watu wengine. Kwa sababu gani? Hakusoma. Kwa kusoma vipi utajua? Huwezi kujua. Kwa hivyo mtu anaweza kuona mbona anasema wazi wazi tu, lazima useme wazi wazi. Sasa kuna watu hata habari hawana na mambo hayo. Biilajin au insani. Naam. Wa nasbuhu ala alhal, hii waambiwa kusema kwa wala junuban imekuja kwa nasbu, maana kwa fataha ndio nasema kwa nasbuhu ala alhal, maana hali kuwa wenye janaba. Wa huwa, na hii janaba yutlaqu, ile kuja junuban hii anasema yutlaqu, huachiliwa ala almufradi wa ghairi, sawa ni mufradi, musanna au jamu, imekuja kama hivyo junuban. Kwa hivyo sio kama labda imekuja hapo kwa sababu ya jamu, inatumika kwa mufrad hata kwa mtu mmoja au wawili au watatu kwenda mbele. Kama hii hapa imekuja kwa jamu, utaona kwamba wamezungumza watu wengi. Haya, imekuja kwa sigha hiyo hiyo, illa abiri, yani hapa anasema ghaira abiri sabili, isipokuwa mwenye kupita njia, yani mujitazi sabili, mwenye kuipita njia, tarikin, aya njia, ay musafirina, wasafiri, hata taghtasilu, mpaka muoge. Kipatwa mtu na janaba mpaka akoge. Ina maana huyu msafiri huyu ataleta hukumu yake mbele. Falakum, mna nyinyi, antusallu, kuswali kisha kuoga. Falakum, mna nyinyi, antusallu, kuswali. Wastithnau almusafiri, na kuvuliwa msafiri hapo kusema illa abiri sabili. Kwa nini kavuliwa huyu? Anasema li anna lahu hukman akhar, kwa sababu yeye anayo hukumu nyingine, sayati, inakuja mbele hapo karibu. Waqila, pamesemwa almuradu annahyu an qurbani mawadhi'i salah ay almasajidi, yani makusudi hapo watu kukurubia, imekatazwa hii. Waqila, pamesemwa almuradu, haya makusudi hapa kwamba almuradu annahyu, kukataza, an qurbani mawadhi'i salah, kukurubia sehemu zile swala. Ikiwa mtu ana janaba asikurubie kwenye misikiti mnaposaliwa, ay almasajid, msikitini, illa uburaha, isipokuwa kupita tu. Mtu ana janaba hana pahala pengine mtu analala msikitini, mlango wa nyumba umefungwa, anataka kuingia msikitini wakati msikiti, atapita tu huyo, anaweza kichooni akaoge. Kwa sababu nini? Kapita tu njia. Illa uburaha, ila kwa kupita tu sehemu hizo, min ghairi mukthin, pasina kukaa. Mwenye janaba msikitini hataki kukaa. Mwenye janaba haramu kukaa ndani msikitini kule ana janaba. Kama mwenye hedhi pia hataki kukaa msikitini, bali kupita mwenye hedhi ikiwa anachelea atachafua damu msikiti, itafuja damu, ataambiwa atakupita haramu. Tayib. Na hii illa abiri, anasema Sheikh Ahmad Sawi, illa qawluhu illa abiri sabilin, al-ahsanu, ila kuzuri, anna illa hii, inna hii illa hii bimaana ghair, kwa maana ghaira, maana ghaira abiri sabili, ile tuko tafsiri hiyo itakuwa sifatu lijunuban, itakuwa ni sifa ile junub, illa hiyo mwenye janaba mwenye kupita njia atapita tu kwenye msikiti pale, ende zake ndani kama tulivyoeleza msalani. Wa mafuhumu anna aljunuba almusafira, kwamba mafuhumu yake kwamba mwenye janaba msafiri yakfihi tayammumu wa huwa kadhalika, inamtosha tayammum. Maadamu wewe msafiri umekwenda pahala umepata janaba, maji hakuna, utatayamam.
Na utaswali tayamamu moja kwa ajili ya josho na tayamamu ya pili kwa ajili ya kuchukua udhu mwenye janaba. Yule sahaba mmoja alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaenda na safari yake mara kapatwa na janaba, haikutajwa sababu ile janaba kaipata kwa njia, lakini kapatwa janaba. Anasema akakosa maji, anasema fatamarraktu kama tamarraqatil dabba, nikagaragara mchangani kama anavyogaragara mnyama. Maana akaona mimi kosa maji. Jamaa aliporudi kwa Mtume sana, akamweleza Mtume, akacheka, akamwambia wewe ilikuwa inakutosha mapigo mawili. Pigo moja upige mkono wako chini ardhini, uchukue mchanga upanguse usoni, na pigo la pili upige chini tena chini kwenye mchanga upanguse kwenye mikono yako miwili. Ilikuwa inakutosha hiyo. Sasa kagaragara, kaona mimi ni garagara kwenye mchanga kama anagaragara mnyama vile. Kwa hiyo msafiri inamtosha yeye tayammum ikiwa hakosa maji. Huwa kadhalika, na ndivyo ilivyo. Qawluhu sayati ay fi qawli au ala safari, itakuja huko mbele. Wakila almuradu annahyu ila akhirih, kama alivyosema. Wakila almuradu annahyu hurman maudhi salati almasajidi illa umuraha, isipokuwa kupita kwenye misikiti, min ghairi mukthin, pasina kukaa. Sheikh Ahmad Sawa anasema hadha tafsiru akhar, hii ni tafsiri nyingine. Wakila almuradu annahyu, tafsiri nyingine lilaya, kwa hii aya. Wa bihi, na kwa tafsiri hii nyingine basi akhadha al-Imam Shafi'i radhiallahu anhu, amechukua Imam Shafi'i kwamba msikitini mtu anaweza akapita kwa janaba, lakini bila kukaa, kama tulivyoeleza. Wengine anataka kuoga chooni huko na njia hakuna ila apite huko ndani, basi atapita maadamu ana janaba, lakini asikae. Waqala Malikun, Imam Malik anasema bihurmatin haram mururu aljunubi fi almasjid, kupita mwenye janaba msikitini. Imam Malik radhiallahu anhu, idha kana ghaira muttar, atakapokuwa kwamba yeye sio mwenye kudhikika. Ina maana akidhikika hana namna atapita, hana namna kudhikika, anaweza kupata maji kwengine, hana haja kupita. Lakini kwa Imam Shafi utapita tu kwenda zako na haja yako, hata kama hujadhikika, si lazima udhikike. Tayib, wa in kuntum mardha, na pindi mkiwa wagonjwa, ay maradhan, maradhi ambayo yadhuruhu almau, maradhi kama hayo maji yatadhuru kupata katika mwili wake mtu kuyatumia, baridi kali kweli kweli, huna chombo cha kupashia moto maji yapungue baridi, Huna namna, pengine labda unaweza kuyatumia maji kisha ujidafi ujikinge ujipake maveselini, huna. Kitumia maji atakudhuru. Ndio maneno haya, wa in kuntum mardha, na mkiwa wagonjwa, maradhan, maradhi ambayo yadhuruhu alma, maji yanadhuru, au ala safarin, au mkiwa katika safari, ay musafirina, mkawa ni wasafiri, wa antum junubun, na fil hali nyinyi wenye janaba, au muhdithun, au wenye hadathi ndogo. Hadathi ziko mbili, hadathi kubwa na ndogo. Kubwa inampasa mtu kuoga na ndogo inampasa mtu kutawadha. Kubwa inampasa mtu kuoga kama mtu alikuwa na janaba, au mwanamke kamaliza ada yake hedhi au nifasi, au mwanamke kajifungua, hata kama bado hajatoka nifasi atambua pia aoge, kisha katika nifasi atambua aoge tena. Sasa mtu akawa yumo katika hali kama hizo, au jaa ahadun minkum, au hadathi ndogo. Hadathi ndogo inamfanya mtu kutawadha, katangikwa na udhu, na kwa sasa wajibu atawadha ikiwa umefika wakati wa swala, Sio pale udhu kutenguka kwamba lazima atawadhe pale. Sasa umefika wakati wa swala, aenda kuswali, lazima atawadhe kwa vile hana udhu. Au jaa ahadun, au amekuja mmoja wenu, minkum, au jaa ahadun minkum, au amekuja mmoja wenu katika nyinyi, min alghaiti, ametoka pahala kuendoa haja ya, huwa almakan. Alghait nini? Huwa almakan almuaddu liqada'i alhaja, ni pahala ambapo pameandaliwa kwa ajili ya kukidhi haja. Ai ahdatha, kapatwa na hadath, manake kapatwa na hadath. Ai fi al-asli thumma utlika ala nafsi. Hii alghaitu asili yake sasa ni pahala pahaja. Thumma utlika ala nafsi alhaja, kisha hii ghait pia huachiliwa kwa nafsi kile choo chenyewe kinaitwa ghait, choo kikubwa kinaitwa ghait pia. Utlika ala nafsi alhaja min itlaqi almahalli, kwa kuachiliwa pahala, wa iradati alhali, na kutakiwa ile hali, yadullu alayhi qawluhu ay ahdatha. Tayib, Au lamastumun nisaa wa fi qira'atin bila alifin, au lamastumun nisaa utapita. Kuna qiraa au lamastumun nisaa, lamu inafuta, na kuna pahala qiraa nyingine utapita au lamastumun nisaa, yani mkagusana nyinyi na wanawake. Wakilahuma, na qiraa viraa vyote viwili hivi bimaana lamsi, kwa maana ya kugusa. Wa huwa aljasu bilyadi, kugusa kwa mkono. Qalahu Ibn Umar radhiallahu anhuma, amesema kwa tafsiri hii Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhu. Wa alayhi Shafi'i, na Imam Shafi'i naye kapita mapito hayo hayo, mujarrad kugusana na mwanamke pia hadathi mtu kapata katungukiwa na udhu, mwanamke ambaye ajnabi wake, na katika ajnabi zake ni mkewe. Juzi tumesoma aya hapa nyingi zenye maelezo mengi kuhusu maharimu wale, sio? Sasa leo hatuna haja kurudia hayo. Akigusana na ajanibi zake udhu umetenguka, na katika ajanibi zake ni mkewe. Ndani ya madhehebu ya Imam Shafi, mkeo ukimgusa udhu umetenguka, sawa kwa maksudi, bila maksudi, kwa matamanio, bila matamanio. Qalahu Ibn Umar wa alayhi Shafi wa ulhiqa bihi aljassu bibaqi albashara, na imekutanishwa hiyo kugusa kwa mkono bibaqi bashara, kwa ngozi yote, sehemu nyingine yote, hata mkigusana kwa mguu, mmegusana sijui kwa mgongo, maana mmegusana ngozi kwa ngozi, udhu umetenguka. Wa an Ibn Abbas, na inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, huwa aljimau, yani anasema hii au lamastum nisa, hii kakusudia yeye kafahamu kwamba ni jimaa, tendo la ndoa. Ukifanya hivyo utakuwa mtu ana hadathi kubwa. Basi falam tajidu ma'an, na mkawa hamkupata maji. Kwanza hii aliposema wa huwa aljasu bil yadi, hii allamsu sawa ikiwa ni lamastum nisa au lams au lamastum nisa, yote akasema bi maana lams. Na hii allams maana yake nini? Huwa aljasu bil yadi. Sasa hapa anasema qulu wa huwa aljasu bil yadi, ay walau kana min ghairi qasdi, hata kama mtu kamgusa mwanamke bila kukusudia, au wujidani, au kugusa kwa namna ambayo hajapata hisia yote mwenyewe. Maana kuna kugusa alafu sio kuna kugusa akasikia raha ndani ya nafsi yake kwamba kakutana na mwanamke. Sasa hata kama hajahisi, hata kama hakuhisi, bighairi mahrami, lakini akagusana na mtu alikuwa sio mahram yake. Wa alayhi Shafi, na hii ndio kauli ya Imam Shafi, udhu utatenguka hata kama kagusana na mwanamke bila kusudi, hajamkusudia kumgusa, udhu umetenguka, sio mpaka amekusudia. Na hata kama hajamjia kitu ndani ya nafsi yake kusikia ladha na raha, udhu pia umetenguka. Waqala Malik, Imam Malik asema yuqayyadu bilqasdi, inafunganishwa hii na kukusudia, kwamba udhu utatengua ikiwa wewe mwenyewe umekusudia kumgusa yule mwanamke. Tayib, au wijdani, au kumgusa lakini kisha ukasikia raha mwenyewe ndani ya nafsi yako, udhu ndio utakuwa umetenguka kwa qaid, kwa kifungo, kwa funga Imam Shafi, Imam Malik, kigusa kwa kukusudia au kigusa kwa na alafu ukahisi ndani ya nafsi yako kujisikia raha, hapo udhu umetenguka kwa madhehebu ya Imam Shafi, Imam Malik. Imam Shafi sawa, umekusudia hujakusudia, ukahisi mwenyewe raha hujahisi, udhu umetenguka. Wa akhadha Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa yasema bikalami, kwa maneno bikalami Ibn Abbas, kwa maneno ya Sayyid Abdullah bin Abbas kwamba nini hapa imekusudiwa kufanya tendo la ndoa, ndio itakuwa mtu nampata sasa akoge, sio baada ya kugusana na mwanamke hapo, baada ya kufanya tendo la ndoa kama alivyosema Sayyid Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, na yeye Imam Abu Hanifa akapita mapito hayo. Kwa hivyo hizi ndio khilafu za hawa maimamu rahmatullah alayhim. Faljasu bil yadi indahu, sasa kushika kugusa kwa mkono kwa Imam Abu Hanifa la yajibu alwudhu, haipasishi kuoga mutlaqan. Sawa umegusa kwa kusudia bila kusudia, umesikia raha hujasikia raha. Madhehebu ya Imam Abu Hanifa kusema mwanamke mutlaqan udhu wako hujatenguka. Na ndio maana wale wanakwenda Maka hususan pale kwenye tawafu au kwenye sai pale kuna msongamano pale. Madhehebu yetu sisi tunapata tabu sana sisi madhehebu ya Mashafi. Utakwenda pengine utakwenda na msafara na watu wako wewe mwenyewe nyumbani, uende na mkeo, sasa mgusani itakuwa tabu. Utoke ndani msikitini utafute maji sasa. Maji kama unatoka mjini unaenda zako wapi? Mikunguni. Utafute maji utawaze.
Tabu. Sasa inafaa kukalidi madhhabu katika masala kama haya kwa udhu. Sasa mimi nafuata Imamu Abu Hanifa katika masala haya, yaani sawa utagusa kwa makusudi, bila makusudi, lakini sasa kuna sharti, wengine wanasema maulama wana mambo yao mivutano, wengine wanasema lazima ukiwa utafuta hivi na udhu wake pia utie udhu kama unaotawadha Imamu Abu Hanifa, ujue masharti yake na nini. Wengine wanasema hapana, maadamu unaitakidi kwamba ni hili tu basi, na udhu wako wewe mwenyewe unautakidi kusawa hili tu, unaitakidi kwamba kwake hai, basi nafaa kwa ala kuli hali kuna mivutano, na haya mtu hawezi kuyajua mpaka awe amesoma. Juu juu tu hivi kuchukua haiwezekani. Katika fiqh, maelezo haya yote katika fiqh. Akaendelea kusema Imam Abu Hanifa ndipo akasema popote utakapogusa hutojitenguka. Tayib, falam tajidu ma, kawa hamkupata maji. Falam tajidu ma'an, na ikawa hamkupata maji, basi tatataharuna bihi, mkajitaharisha kwa maji kama hayo, liswalati, kwa ajili ya swala, baada talabi, baada ya kuyataka. Sio kwamba hakuna maji, uyatake watafute, watafutishi, kutafuta sasa unakwenda kwenye kitabu cha fiqh nakwambia uende pande zote nne, mbele yako, nyuma yako, kuliani kwako na kushoto kwako, uende mpaka kwenye hadi ghauth, pale ambapo ukipiga kelele kama unataka kuvamiwa huko, wenzako walioacha huko wanakusikia, ndio hadi ghauth. Pale wanaweza kukunusuru wenzio, unaenda kutafuta maji, umekosa baada ya talabi, baada ya kutaka. Sasa hapo ndio utayamamu, sio hapa hakuna maji kisha utayamamu. Watu wengi mahodari wanaweza kufua kuamua kama hivyo, sema hakuna maji bwana, sasa tutayamamu bwana, yatafutwe maji, sio hamna tu maji. Kwa hivyo yatafutwe tena, uende pande zote nne azungu, hakuyapata. Sasa hapo ndo tayamamu. Ndio anasema ai tatataharuna bihi lisalati, kama hamkupata maji mkajitaharishia kwa maji kama hayo kwa ajili ya swala, baada talabi, baada ya kuyataka kutafuta, taftishi na kuyatafuta. Wa huwa rajiun ila ma ada al-ard, ila ma ada al-marda. Hii hukumu ilikuja hapa imerudi isipokuwa kwa wale wagonjwa tu. Basi fatayammamu, tayamamuni, wagonjwa hawa hawamo kwenye hukumu hii. Anasema fatayammamu, tayamamuni, uksudu baada ya dukhuli wakati, ukusudieni, kusudieni baada ya wakati umeingia. Na kutamamu huwezi kutamamu kabla kipindi cha swala kiingia, kinyume na udhu. Udhu unaweza kutawadha kabla ya wakati kuingia na utapata thawabu nyingi kuliko ule aliotawadha baada ya wakati kuingia. Ukitawadha kabla ya wakati, magharibi inaingia kuna mbili nusu, wewe kuna mbili na robo ushatawadha. Basi ukitawadha kuna mbili na robo, wewe utapata thawabu nyingi kuliko atakayekuja kutawadha baada ya kipindi jua limeshazama, sasa ndo anatawadha. Wewe utapata thawabu nyingi uliotawadha kabla. Hasa tayammum, huwezi kutayammum kabla wakati hujaingia. Tayammum kwa jambo lolote lilokupata, tayammum lazima uwe wakati umeingia. Ila katika kuoga tu haina wakati. Umekosa maji ya kuogea, unataka kutayammum, ile hakuna wakati tu. Utatayammum kwa ajili ya kuoga. Umekosa maji ya kuogea utatayammum. Na kutayammum kwa ajili ya kuoga utapiga pigo moja usoni, pigo moja mikononi. Sio kwamba utajipaka mavumbi mwili mzima kwa sababu umekosa maji ya kuogea. Fatayammamu, basi tayamamuni, manake uksudu baada ya dukhuli alwaqti, kusudieni baada ya kuingia wakati. Saidan tayyiban, mchanga uliokuwa tahara, yani turaban tahiran, mchanga ulio tahara. Fadribu bihi darbataini, pigeni kwa mchanga mapigo mawili, pigo kwa ajili ya uso na pigo kwa ajili ya mkononi. Na kuna mipango maalum imewekwa katika fiqh katika kupiga. Pigo la kwanza sunna uvue pete, utapiga mikononi na vidole uchanue kidogo hivi, kisha upeleke usoni. Na kuna taratibu, utapeleka usoni mwanzoni mwa kipaji cha uso, na vidole gumba hivi visiguse uso wako, ushushe mpaka chini, kisha kidole cha gumba upishe kwenye cha kulia upishe kwenye mdomo, na cha gumba kushoto upishe chini ya pua. Hiyo ndio taratibu aliyoweka. Kisha pigo la pili utapeleka mkononi, utaweka na iwe imekaa juu. Haya masala kwa sababu mtu anaweza akatokezewa na jambo la kutayamamu. Kwa hivyo lazima ajue mkono huu wa kushoto huu ndio unataka kuupangusa mkono wa kulia, lazima vikalie juu vidole vyako hivi juu ya vidole vya mkono wa kulia. La utaanza kupangusa hivi, kuna sehemu utakuwa umewacha, kwa hivyo kupangusa kwako kutakuwa haikusihi. Tayammum itakuwa kusihi, na lile unakwenda kulifanya itakuwa halisihi. Kwa hivyo lazima likalie juu, kisha uende na ikiwa na tayammum kwenye mkono itabidi saa uvue sasa.
Kinyume na maji, maji kama saa iko luzi, iko imelegea, unapitisha maji yanapita, na pete pia iko luzi, huna haja kuvua. Lakini ikiwa unapunguza mkono, sasa pete saa lazima uvue. Na katika pigo la mwanzo kupangusa usoni, pete ni sunna kuvua. Utapeleka mpaka ufike mwisho kwenye, kisha ugeuze, kisha ulete hivi hichi, alafu pitisha nyuma kidole gumba, maana yake ulipopita huku kidole gumba hujakigusa, umekwenda zako mpaka mwisho kwenye kifundo nyuma, kisha umegeuza, kisha ili pande lilobakia unapitisha kwa huku, kisha kidole gumba cha kushoto kipite juu ya kidole gumba cha kulia. Hiyo ndio taratibu katika kutama kwenye mikono, na mkono kushoto utafanya hivyo. Na kwa Imamu Malik kutama kwake ni viganja tu hivi, ushapiga hivi utapangusa hivi tu, basi umekwisha shughuli, hakuna tabu. Sasa wale huwezi kufuata hivyo ila kwamba umedhikika, lakini hii haina tabu hii aliotaja Imam Shafi kwamba taratibu hiyo taelezwa hapo inshallah taala. Hakadha hivi hivi basi. Naam, mgonjwa yeye anasema ama almardha, ama wagonjwa, fayatayamamuna ma wujudihi, wagonjwa watatayamamu pamoja kwamba maji yapo, tumesema sio kwamba mpaka yakosekane. Wagonjwa hii ndio anasema maada almardha, isipokuwa leo wagonjwa. Wagonjwa maana yake nini? Wagonjwa watatayamamu pamoja kwamba maji yapo, liannahum la yaqdiruna ala istimali, kwa sababu hawawezi kutumia ile maji. Au yuradu bi adami wujudi hakikatan, au inakusudiwa kukosekana hakika. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema, Sheikh Ahmad Rasalani rahimahullah anasema wastathni mawjudan kama law udima kawajidil ma'i idha tayammama. Wastathni mawjudan kama law udima, vua kitu ambacho kilipatikana kama kimekosekana. Ndio huyu mgonjwa, maji yapo hayo. Sasa vua kama hayapo, kwa sababu akiyatumia itamdhuru. Unaona hukumu yake, ndio akasema kawajidil ma'i idha tayammama, kama mwenye kupata maji wakati anatayamama, maji yapo lakini hawezi kuyatumia kwa sababu yatamdhuru. Au maji yapo ana haja nayo kwa kiu chake au cha mnyama wake alikuwa muhtaram, japo kwa mbele safari kwa anahitaji kwa mbele, ataambua wewe usitawadhe maji haya yaweke uyatumie na utayamam. Na ikiwa kwa safarini atatayamam wala sala hatorudisha. Lakini ndani ya mji ukitayamam hata mwezi mzima kwa ajili maji umekosa, na kawaida maji yapo, swala zako zote utazirudisha. Leo maji bwana hamna, wiki ya pili hii unatayamamu tu basi, jue sana utarudisha. Au nenda zako baharini utakuwa malizana, hutopata mambo ya tayamamu. Utayamamu kwa maji ya chumvi, utatawadha kwa maji ya chumvi, sijui. Haya, kwa hivyo hapa akasema ndani ya hasha hii ya Sheikh Ahmad Sawi, qawlu turaban tahiran hakadha fasarahu bihi ash-Shafi'i, Imam Shafi'i. Wa qala Malik as-sa'id huwa ma sa'uda ala wajhi al-ardi. Mchanga huu tahiran, tahara kafasiri hivi Imam Shafi, lakini Imam Malik anasema hii turaban tahiran, hii kusema sa'idan tayyiban, anasema kwamba ni Imam Malik anasema ni as-sa'id huwa ma saida ala alwajhi al-ard, ma sa'uda ala al-ard, iliyokalia juu ya mgongo wa ardhi, min ajzaiha, katika sehemu za ule mchanga, wala yuhraqu binari, kwa hauchomwa kwa moto, walam yakun min aljawahiri nafisa, wala itokana na yale mawe ya thamani kama babu zizi sijui nini, katurabi kama mchanga au ramli au mchanga uliokuwa na vijiwe, au alhijarati au mawe natfaa au ghairi dhalika, soko hayo. Tayib, alafu akasema famsahu biwujuhikum, panguseni nyuso zenu, wa aidikum, na mikono yenu, ma'al mirfaqaini, pamoja na vifundo viwili. Mashekhe kule Kenya wanasema ziwi ziwili minhu, wa mashu, na hii mashu hii yataadda binafsihi, hii masaha hii peke yake inahitaji maf'ul. Masaha wajhahu, amepangusa uso wake, lakini hapa anasema binafsi wa bil harfi, na pia inafanya kutaadda kwa njia kutumia herufi kwa ajili ya kutafuta mafuli. Ndio hapa imetumikia hivyo kwa herufi, famsahu biwujuhikum. Na inawezekana pia kusema masaha wajhahu, mtu amepangusa uso wake, na masaha biwajhi, amepangusa uso wake, pia inatumika kwa kutia herufi. Inna Allaha qawluhu ma'al mirfaqaini ay famasuhuma wajibun, kupangusa na hizi vifundo viwili ni wajibu. Wa bihi akhadha Shafi'i, Na kwa mapito haya ndio amechukua Imam Shafi radhiallahu anhu. Waqala Malik, Imam Malik radhiallahu anhu anasema inna takmila lilmirfaqaini sunnatun, kukamilisha kupangusa katika kutayamamu mpaka ukafika kwenye mirfaq mbili hizi ni katika kukamilisha tu basi ni sunna, kufanya hivyo ni sunna. Wa innama alfardhu, hakika si nyingine ilikuwa faradhi, indahu, kwake Imam Malik, mashu yadaini lilkuwaini, kupangusa mikono miwili mpaka kwenye hizi viwiko viwili, kwenye viwiko hivi mpaka isema ambayo mtu karibu ya kuvaa saa kwa Imamu Malik, pangusa basi, pigo la kwanza peleka usoni, pigo la pili pangusa sehemu hii, umemaliza kazi. Lakini kwa Imam Shafi mpaka kwenye mirfaqain. Tayib, kama huwa dhahiru aya, kama ilivyo aya. Naam, aliposema ma'al mirfaqaini minhu qadarahu libayani almamsuh bihi, kakadiria hiyo kwa sababu kutaja ile sehemu ambayo yenye kupanguswa ile, kama saraha bihi fi suriha bihi fi aya, kama ilivyowekwa wazi katika aya. Aya imesema famsahu biwujuhikum wa aydikum, katika udhu kule inasema katika kuosha mikono, sema ya ayyuhalladhina amanu idha kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Unaona, kwa hivyo na hii kama imechukuliwa kiasi katika kupangusa mikono miwili uende mpaka kwenye marafiki, kwenye vifundo viwili. Tayib, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu kana awe afuwan, msamehevu, ghafura, maanake hakuacha kuwa Mwenyezi Mungu na sifa hizi. Kwa hivyo hayo yote hayo kufanyiwa tashil ni katika usamehevu wake. Mwenyezi Mungu kasamehe. Mtu akiwa na baridi asitumie maji, akiwa kuna ugonjwa asitumie maji, mfano ikiwa yuko safarini kasumbuka tayamam. Yani yote hizi ni mambo mepesi Mwenyezi Mungu afanya. Kwa hivyo mwisho kamalizia, inna Allaha kana afuwan ghafura, hakika Mwenyezi Mungu yeye awe kwamba ni msamehevu na ghafura ni msamehevu, maana pamoja na kustiri. Tutakomea hapo inshallah taala. Kesho tuondokea na alam tara ila alladhina utu nasiba min kitabi ila akhir al-aya. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.